Natumai kwamba sote tu buheri wa afya. Naona mmevaa mavazi mazito. Msimu wa kipupwe, baridi kali ni msimu wa kipupwe, msamiati wa misimu eh? Naam, basi bila kuboronga wakati tujikumbushe kwamba juma lililopita tuliangazia, si juma, kipindi kilichopita, samani, kipindi kilichopita tuliangazia kugeuza ama kuziandika nomino katika hali ya ukubwa, udogo na wastani. Tulikuwa tumekita zaidi katika ukubwa. Kwa hivyo leo ningependa nilete mada ambayo itafungamana na mada hiyo ya ukubwa, udogo na wastani. Nataka nilete mada ambayo itaingiliana pakubwa na ukubwa, udogo na wastani. Ni mada ya sarufi bado. Kwa hivyo baada ya mada hii labda nitaweza kuwapa maswali ya kurejelea mada ile nyingine pamoja na mada hii. Kuna mwingiliano mkubwa kwa njia moja au nyingine. Naam, kwa hivyo natumai umejiandaa. Naona kuna wanachukua kalamu, madaftari na wanataka kuwa ange, wanataka kuwa tayari kwa kipindi cha leo. Kwa hivyo andika tarehe ya leo, andika tarehe ya leo. Baada ya tarehe andika matumizi ya G, J, I, matumizi ya G, J, I na matumizi ya K, matumizi ya G, J, I, matumizi ya K pamoja na K, K, A. Matumizi ya G, K na K. Kama nilivyotaja awali, viambishi viwili vya kwanza G na K vinaingiliana sana na mada ambayo tuliangazia ya ukubwa, udogo na wastani wa maneno ama nomino au majina. Naam. Kwa hivyo wanafunzi, G, K pamoja na hiyo K ni viambishi maalum. Viambishi maalum ni kama ambavyo tunasoma ngeli na viambishi. Kwa hivyo unapata kwamba katika ngeli ya a wa kuna kiambishi a na wa. Katika ngeli ya li ya kuna li na ya. Sasa hivi si viambishi vya ngeli, hivi ni viambishi maalum, viambishi maalum. Kwa hivyo andika matumizi ya G, K na K. Kwenye mabano andika viambishi maalum. Kwa hivyo tutaanza na matumizi ya G. Tutaanza kwa matumizi ya kiambishi maalum G. Kiambishi maalum G, kiambishi maalum G, J, I. Katika zile silabi J, J, G. Kwa hivyo tunazungumzia G. Ukifuatilia msururu wa KCPE, silabasi mpya tangia mwaka 2006, kiambishi G hakijatahiniwa. Viambishi ambavyo vimetahiniwa sana ni G ni kiambishi maalum. Matumizi ya G. Kwa hivyo andika matumizi ya G, eh? Matumizi ya G. Matumizi ya kwanza huonyesha ukubwa.
Na yanaanza kwa m. Wanafunzi, majina yenye silabi mbili na yanaanza kwa m. Naomba nirudie, majina yenye silabi mbili yanaanza kwa m. Kwa mfano mtu, mti, mke. Tulisema ukubwa jitu, jiti, jike. Naam. Mbwa, jibwa. Naam. Aha, kwa hivyo tunasema matumizi ya kwanza ya G, wanafunzi, tumesema kwamba G huonyesha ukubwa wa nomino. Naomba utaje nomino tatu zinazoanza kwa G katika hali ya ukubwa kwa kurejelea mifano tuliyoandika. Orodhesha nomino tatu zako zinazoanza kwa G katika hali ya ukubwa. Nomino tatu tu. Aha, natumai umeongeza Naam.
Nyanya.
Naam. Haya. Sijawapata vizuri lakini uweze ukaongezea labda jitanda, jitabu, naam, jiatu, jikombe, jitanda, jiatu, jikombe, jimeza. Kwa hivyo natumai umeongeza orodha katika orodha hiyo nomino tatu ambazo ziko katika ukubwa na zimeanza kwa G. Kwa hivyo matumizi ya G ni kwamba G huonyesha ukubwa. Haya. Matumizi ya pili ya G, G hutumika kuanzia nomino, kuanzia baadhi ya nomino. Hutumika kuanzia baadhi ya nomino katika hali ya kawaida. Baadhi ya nomino katika hali ya ukubwa. Pigia mstari ukubwa. Samani, katika hali ya kawaida, samani. Hutumika kuanzia baadhi ya nomino katika hali ya kawaida, si ukubwa, samahani. Kuna zile nomino wanafunzi katika hali ya kawaida, hali ya wastani, zinaanza tu kwa G. Si kwamba ziko katika ukubwa. Nomino hizi ziko katika hali ya wastani, hali ya kawaida. Kwa hivyo zinaanza kwa G. Kwa mfano, jicho, jino, jiwe, jifya. Tarudia: jicho, jiwe, jino, jifya. Jicho, jino, jiwe, jifya. Ukiangalia majina haya wanafunzi, yako katika hali ya kawaida, katika ngeli yao ya kawaida, tusieti yako katika ukubwa. Naam. Kwa hivyo jicho, jino, jiwe ni majina katika hali ya kawaida, yameanza kwa G, eh? Jina, neno hata la neno jina liko katika hali ya kawaida, limeanza kwa kiambishi G. Kiambishi pale ni G. Kwa hivyo matumizi ya kwanza tulisema ya G, matumizi ya kwanza hutumika katika hali ya ukubwa, kuonyesha ukubwa wa nomino. Ukubwa wa nomino, pigia ukubwa. Naam. Matumizi ya pili tukasema hutumika kuanzia nomino za kawaida. Kuanzia nomino za kawaida, kwanza tu. Ukiangalia neno jina, G imetangulia. Ukiangalia neno jiwe, nomino jiwe, G iko hapo mwanzo. Naam. Ukija neno jino, vivyo hivyo. Naam. Jicho vivyo hivyo, jifya vivyo hivyo. Kwa hivyo wanafunzi, G, matumizi ya kwanza huonyesha ukubwa, matumizi ya pili hutumika kuanzia nomino. Kuna yule anauliza jifya ni nini? Jifya mara nyingi hutumika yakiwa matatu pale mekoni ama jikoni tunapopika kwa kutumia kuni, kuna yale mawe matatu yakiwa mengi tunaita mafya ama majifya, likiwa moja ni jifya. Jifya. Na ndiyo maana kuna methali inasema jifya moja halinjiki chungu, jifya moja. Kwa hivyo jifya ni kwa umoja, yale mawe matatu likiwa jiwe moja ni jifya. Pia linaweza likaitwa figa. Figa, ili yakiwa matatu wanafunzi yakaitwa mafiga. Tumai aliyeuliza swali hilo amepata jawabu. Naam. Haya, matumizi ya tatu ya ji wanafunzi hutumika kuonyesha mtendaji. Andika mtendaji. Hutumika kuonyesha mtendaji. Anayefanya kitendo ni mtendaji. Kuonyesha mtendaji. Pigia mstari yule ambaye anakifanya kitendo ama wa. Naam, wanafunzi, samahani kwa hitilafu hiyo ya kimitambo. Tunasema katika mambo haya ya kidijitali, mambo kama haya ya mtaliga yanazuka na yanaleta tatizo. Kwa hivyo natumai mpo, basi tuweze kuendelea. Naam, natumai mpo, sio? Kwa hivyo wanafunzi, tulikuwa tunasema hivi kwamba matumizi ya ji, matumizi ya tatu ni kwamba huonyesha mtendaji, anayekitenda kitendo ni mtendaji. Nikawa nimewapa mfano, unapotazama runinga wewe ni mtazamaji. Watangazaji wanapenda kukuita mpenzi mtazamaji, unatazama. Mfano wa pili wanafunzi, yule ambaye anakutangazia runingani anaitwa nani? Mtangazaji. Pigia mstari G. Tumesema mtazamaji, sasa tukaangalia mtangazaji.
Ikiwa ni redio unaposikiliza, anayesikiliza ni msikilizaji. Tumeanza kuwa mtazamaji, mtangazaji, msikilizaji. Unapozungumza, kitendo pale ni zungumza, anayezungumza ni mzungumzaji. Naam. Naomba nikupe vitendo vitatu. Ugeuze vitendo hivyo nipatie watendaji. Naam, tutaanza kwa shona, shona kama vile viatu ama nguo, shona. Naam. Pasua. Kwa hivyo anayeshona anaitwa nani? Kisha pasua, labda ni pale hospitalini, mgonjwa amepatikana kwamba ana tatizo fulani, anaingia kwenye chumba, anaenda kupasuliwa, yule ambaye atampasua anaitwa nani? Pasua. Haya, fua. Fua kama nguo, unapofua zile nguo. Naam. Ama yule mhunzi anapofua vyuma. Kumbuka mhunzi hafui nguo, anafua vyuma. Ama sonara. Sonara anayefua dhahabu, kazigeuza dhahabu ikawa labda ni pete, mkufu, herini. Naam. Aha. Kwa hivyo shona umepata mshonaji, fua, usiseme mfui, mfuaji, pasua, aji. Natumai basi tumeorodhesha mifano hiyo. Mifano hiyo ambayo tumeorodhesha inatilia mkazo kwamba ji hutumika kuonyesha pia mtendaji anayefanya kitendo. Naam. Aha. Matumizi yanayofuata ya ji, wanafunzi, matumizi yanayofuata ya ji, kumbuka tulisema kwanza huonyesha ukubwa. Hilo natumai tumekubaliana wanafunzi. Pili, hutumika kuanzia baadhi ya nomino, si zote, baadhi ya nomino katika hali ya kawaida zinaanza kwa ji. Naam. Sasa tatu tukasema ji huonyesha mtendaji anayekitenda kitendo fulani. Naam. Kwa mfano anayechota ni mchotaji, si ndio? Anayefuga, kwa mfano anayefuga ngamia, ng'ombe, huyo ni mfugaji. Kwa hivyo tunaenda matumizi mengine ya kiambishi kile kile bado ji. Andika nafsi. Nafsi. Pigia mstari nafsi, huonyesha nafsi. Huonyesha nafsi. Huonyesha nafsi. Katika mabano andika nafsi inayojitendea. Nafsi inayojitendea. Kwa hivyo huonyesha nafsi. Nafsi gani? Katika mabano andika nafsi. Nitatoa sentensi moja ama mbili kuelewa kauli hiyo wanafunzi. Andika sentensi hii tafadhali. Mtoto amejichoma kwa moto. Mtoto amejichoma kwa moto. Mtoto amejichoma kwa moto. Katika sentensi hiyo naomba utafute mahali penye G. G. Natumai umepapata. Mtoto kinapatikana pale katika neno amejichoma baada ya me, kiambishi me cha wakati timilifu. Kiambishi me cha wakati timilifu. Kwa hivyo mtoto amejichoma kwa moto. Kwa hivyo baada ya me tunapata g.
Kwa sekunde mbili soma sentensi hiyo kimoyo. Naam, kwa hivyo natumai umesoma sentensi hiyo. Nina swali. Ni nani? Sijauliza nini, ni moto umemchoma? Ndio, ni moto umemchoma. Lakini ni nani amesababisha mtoto huyo achomeke?
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe, sivyo? Naam, kwa hivyo nafsi yake mwenyewe ndio imesababisha ajichome. Kwa hivyo hapo G inaonyesha nafsi ya kitendo, nafsi iliyotenda kitendo, na nafsi hapo ni mtoto yuyo huyo tu. Asante, mmejibu vizuri wanafunzi, pongezi. Sentensi ya pili. Sentensi ya pili. Mti umeanguka. Samahani, mti umejiangusha msituni. Mti umejiangusha msituni. Mti umejiangusha msituni. Kwa hivyo pale msituni kuna miti mingi tunavyojua. Kwa hivyo tunajua mara nyingi binadamu ndiye anahusika kataji wa miti. Sasa labda upande na mnyama yote, lakini G, pigia mstari G katika sentensi hiyo. Hiyo G inarejelea nafsi. Huo mti umejiangusha, haujaangushwa na yeyote wala chochote, bali wenyewe. Naam. Aha. Labda nikupe sentensi hii ya chemsha bongo, wanafunzi mpenzi. Andika. Mwanafunzi tajisomea ya mtihani. Mwanafunzi kama wewe sasa, mwanafunzi atajisomea maswali ya mtihani. Mwanafunzi atajisomea maswali ya mtihani. Kwa hivyo naomba kwanza utafute kiambishi G. Tafuta kiambishi G. Kiambishi G kinapatikana karibu na kiambishi cha wakati ta. Ta, wakati ujao ta. Sentensi zile za awali tuliona kiambishi cha wakati kilikuwa me, wakati timilifu. Lakini sentensi hii imekuwa na kiambishi wakati ta, wakati ujao. Mwanafunzi atajisomea maswali mwenyewe. Kwa hivyo katika sentensi hii wanafunzi tunaonaje kwamba mwanafunzi huyu hatasomewa na mtu mwingine, atajisomea yeye mwenyewe. Kwa hivyo katika sentensi hiyo G inawakilisha nafsi. G inawakilisha ama ukipenda inasimamia ama inaonyesha nafsi. Naam. Kwa hivyo pale ulipo, najua uko pale nyumbani Master Kimuni, eh? Najua kila nyumba haikosi mlango isipokuwa yai. Isipokuwa yai, na sote tunajua kitendawili hicho. Kwa hivyo naomba unitungie sentensi yenye G ya nafsi ukitumia nomino gani? Mlango. Ukitumia nomino gani? Mlango. Mlango. Huo mlango wenu. Huo mlango wenu.
Mlango umejifungua wenyewe.
Mlango umejifungua wenyewe. Swadakta. Aha. Swadakta, mfano mzuri. Mlango umejifungua wenyewe. Swadakta. Mwingine? Haya. Mlango umejifungua wenyewe. Mlango umejifungua wazi. Naam. Haya. Mfano wa mwisho nataka udondoe sentensi. Najua pale nyumbani katika yale mazingira, najua una dada au kaka. Dada au kaka. Kwa hivyo kama ni tunajua Kaka na dada wanaitwa ndugu. Kwa hivyo kama una kaka, tunga sentensi ukitumia kaka. Kama una dada, tunga sentensi ukitumia dada. Naam. Kama huna kaka au dada, tumia binamu. Tumia binamu. Naam.
Muda usalia kwenye kipindi naona ni chini ya dakika.
Naam. Naam.
Kwamba tuchukue muda wa mapumziko wa takriban dakika 2 hivi kisha turejelee somo.
Naam. Aya, ni sawa mwalimu.
Naam.
Nashukuru, hamna neno.
Naam.
Naam.
Dakika 2 hivi kisha turejelee.
Aya basi, nashukuru.
Asante. Wanafunzi, dakika 2 kisha tunarejelea somo.